Ni ziara ya katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi CCM Daniel Chongolo ambayo inamfikisha wilayani Muheza mkoani Tanga katika kata ya Kisiwani kwa lengo la kukagua ujenzi wa shule ya sekondari. Akiwa hapa, katibu mkuu huyu wa CCM anatoa maelekezo kwa mkuu wa mkoa wa Tanga na mkuu wa wilaya Muheza waandike barua kwenda kwa kamishna TFS ili aridhie kutoa sehemu ya ardhi katika msitu wa Amani kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, nyumba za walimu pamoja na maabara.
Lakini kubwa ni ombi la ardhi. Hii ardhi ambayo eneo hili lipo alijitolea mzee wetu Manofu na kijana wake Bwana Saidi pale, nyosha mkono, tunakushukuru sana, tunakushukuru kwa niaba ya mzee wako. Lakini eneo hili halitoshi, kama ambavyo umefahamishwa ni eka 3, lakini tumeomba TFS watu waweze kutu idhinishia eka 10 nyingine ili mradi huu uweze kukamilika kwa viwango ambavyo sisi tungevitegemea. Nikuombe utusaidie kusukuma hili, wananchi hawa vijana wao wanapata shida kweli kweli walikuwa, na huu ni mwanga mzuri.
Mmeniambia hapa changamoto ya eneo, mna eka 3 na mnafikiri mkipata eka 10 maana yake hayo yote yatawezekana. Tapata sehemu ya uwanja wa mpira na mambo mengine. Niwapongeze kikao cha maendeleo cha kata wa DC kwa kukaa na kuona umuhimu wa kuandika barua kwenda TFS. Lakini wa DC mkiandika barua kwenda TFS nguvu yenu ni ndogo. Mimi namuelekeza kamisa wa mkoa kupitia kamisa wa wilaya wakae wamuite meneja wa TFS wa mkoa, na kupitia yeye wapeleke kwa mkurugenzi au afisa mtendaji mkuu wa TFS Tanzania, au anaita kamishina wa uhifadhi rafiki yangu Profesa Dos Santos, wakae waangalie umuhimu wa kufanya huo uamuzi ili tupate eneo la kutosha, tujenge miundombinu ya kutosha ya shule. Lengo si kuwaelimisha vijana wetu. Na eneo hili mimi nadhani mngefanya hii shule iwe ya mchepuo wa kilimo. Tusifanye ikawa tu shule ya mchepuo wa sayansi ya jumla. Ikiwa ya mchepuo wa kilimo inatija mara mbili ya mchepuo wa kawaida. Tuifanye iwe hivyo, na mimi nitasukuma ajenda hizi shule zote zilizojengwa chini ya mpango wa SEQUIP zibebwe na kuingizwa kwenye programu ya kuwa shule za mchepuo wa kilimo nchini.